As who? Janabi alichangiwa pesa ngapi na Mwiti anunue TV? Do you know how many people walichangia Janabi wewe? Janabi kwani ni mtoto? Kazi yake ni kupanda kwa stairs na kushuka na kunyamba na kukula na kulala. Alafu nyinyi hamtawahi kutubeba ujinga. Msiwahi rudi kutubeba ujinga. Wanawake wenye mtachangia Janabi, mnataka Janabi awatie. Mtu mwenye atajaribu kuchangia Janabi ni Gatwiri, juu Gatwiri anakuanga crush wa Janabi. Gatwiri alikuwa anataka ku Janabi akwe bwana yake. Gatwiri kuja hapo upingane, mbwa wewe paka mweusi. Gatwiri ndiye alikuwa anatakanga Janabi. So endeni mwambie Gatwiri Ganja Janabi amefukuzwa na Cindy. By the way, si Cindy amefunika, si Cindy amefukuza Janabi. Si Cindy amefukuza Janabi. Gatwiri unaweza kuja uchukue Janabi. Cindy was doing well. Cindy venye alikuwa na King Master walikuwa na Cindy na King Master walikuwa na kanga vizuri. Cindy venye alikuwa na King Master alikuwa anakaa vizuri. Sema tu mboka yao ilikuwa imeshikanga tu. Mimi na
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nampiga guys, acheni niwaambie. By the way, nilijua hii relationship ya Janabi na Cindy haitawahi last. Cindy amevumilia. Nyinyi wote mnajua Cindy haizi vumilia na mwanaume. Cindy amevumilia na Janabi for 6 months. Janabi ni mlevi kupendukia huyo mwanaume mlevi. Alafu kesho uko hapo wewe na matiti zako zenye hazina bra kaa gigidola. Kiswahili yako ya Mombasa, Kiswahili chokochoko, wewe mwenyewe umemvuga Mnigeria. Ati unasema ati achangie Janabi. Unachangia Janabi kama nani? Has who? Janabi alichangiwa pesa ngapi na Mwiti anunue TV? Do you know how many people walichangia Janabi wewe? Janabi kwani ni mtoto? Kazi yake ni kupanda kwa stairs na kushuka na kunyamba na kukula na kulala. Alafu nyinyi hamtawahi kutubeba ujinga. Msiwahi rudi kutubeba ujinga. Wanawake wenye mtachangia Janabi, mnataka Janabi awatie. Mtu mwenye atajaribu kuchangia Janabi ni Gatwiri, juu Gatwiri anakuanga crush wa Janabi. Gatwiri alikuwa anataka ku Janabi akwe bwana yake. Gatwiri kuja hapo upingane, mbwa wewe paka mweusi. Gatwiri ndiye alikuwa anatakanga Janabi. So endeni mwambie Gatwiri Ganja Janabi amefukuzwa na Cindy. By the way, si Cindy amefunika, si Cindy amefukuza Janabi. Si Cindy amefukuza Janabi. Gatwiri unaweza kuja uchukue Janabi. Cindy was doing well. Cindy venye alikuwa na King Master walikuwa na Cindy na King Master walikuwa na kanga vizuri. Cindy venye alikuwa na King Master alikuwa anakaa vizuri. Sema tu mboka yao ilikuwa imeshikanga tu. Mimi nawaambia kitu ya ukweli. Cindy na King Master walikuwanga vizuri. Sema tu King Master naye si acha nisiongee. Mimi naye wewe fuatilianga maisha ya watu deep na ujambia watu. Anyway, hebu mnitapie niongee nitoke basi. Mnaweza nitapie na mshare the live. Mnaweza nitapie na mshare the live. Mnaweza nitapia mshare the live na mnitumie heart me. Funguka client, nitafunguka hapa na ma audio. Hati King, hati wewe Janabi wewe hivi. Huku unaona venye alikuwa anafanyia King Master? Si ulitaka maisha ya King Master? Mimi siwezi sikia, siwezi filia Janabi sympathy. I will never do that and I won't do that. Nani anaweza tamani kukuwa na mwanaume mwenye analewa kuanzia asubuhi mpaka jioni? Tangu Janabi akwe na Cindy, niambie Cindy amefanya nini? Hakuna. Janabi ni kabaya. Jana amekuwa mlevi. Juzi alitoka usiku akarudi asubuhi.
Cindy ameingia live amesema nimechoka. Janabi amerudi kama amelewa. So ana make Cindy anakuwa worried. Cindy anakaa kwa live ndiye asipigwe. Cindy amechoka kupigwa. Cindy amechoka kupigwa. Ati Janabi sasa, ati jana nataka, ati wanawake mnapanda kwa guest ya Janabi mnasema wachangie Janabi. Kwani wanachangia Janabi? Janabi ni kilema. Janabi si kilema. Janabi ako na miguu. Si mboka. Si mboka na si end month. Janabi, mwanaume mkubwa wewe, enda ukafanye kazi. Mungu amekupea miguu mbili, mikono mbili, macho na kila kitu uko nayo, enda ukafanye kazi. How do you feel when you stay in a woman house? Na wewe Cindy, wewe pia wewe ni mrembo. Cindy, dunga family planning, dunga hiyo family planning kwa hiyo mkono. Na ni ukweli guys, Cindy alikuwa na mimba ya nani? Ni ukweli Cindy alikuwa na mimba ya King Master. Ni ukweli Cindy alikuwa na mimba ya King Master. I swear to God. Hiyo tulikuwa tunasema Cindy anadanganya ni uongo. Si tulikuwa tunajua kwa na shindani ya miaka 5. Si ameshika mimba ya, na wewe Cindy mbona unataka kushika mimba ya broki broki? Wewe nawe ukumbuki penye umetoka Cindy. Cindy, sometimes wewe wataka kuchezea Mungu. Mungu amekutoa mbali. Mungu amekutoa mbali kabisa mpaka penye amekuweka. Mbona unataka kushika mimba ya watu wenye wazee? Unataka kushika mimba yenye hata bwana wenyewe hawezi kukunulia hata Pampers. Lakini nyinyi wanawake nini nawasumbuaga kwa hii kichwa yenu? Si hata heri uende utafute Big Daddy anajua atakuja kunyongesha wanawake hapa, atanunulia mtoto Pampers. Na mko serious. Cindy wewe ati Cobra. Na acha niwaambie the funniest thing. Janabi wewe ulitupa opportunity yako kubwa guys. Huu mwanaume tulimchangia hapa. Sometimes mwachange kusema ati Cindy ni mbaya. Janabi ndio kabaya. Janabi ni ka drama king. Huko kwa TikTok guys, hebu mnifollow. Mbona mnifollow pia? Si mnifollow, hii ni vitu naye ya kuambia. Si mnifollow, mshare the live. Juu nataka niongee before nianze. Nikianza kuplay audio nitanyamaza. Naomba mnifollow. Hii ni account yangu ya chai. Na wenye mnataka wigs, wigs zimeingia. I think mnaweza niona. Tusha follow. Nyinyi wenye mmenifollow mwache. Kuna wengine wenye wanakuja wageni wanifollow. Niliwaambia Gigidola nitapiga vitina mpaka dakika ya mwisho. Acha nirudi hapo. Janabi venye alikuja Janabi anakuanga kama gay si gay. Janabi anakuanga kama shoga si shoga. Janabi anakaanga ni kama anatiliwa mkundu, atiliwi mkundu. Anakaanga hivi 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 vitu hivi hivi, sijui kama mnanielewa. Janabi akakuja tukamwambia mara ya kwanza hutawezana na Cindy. Guys, to be honest, Cindy amevumilia sana Janabi. Hiyo naye nitatetea Cindy. Cindy kukaa kwa relationship for six, is it 7 months? It's not easy. Even she was celebrating. You understand? Janabi ni drama queen, drama king, toxic. Mam, huwezi amini ati Janabi anatoka kwa nyumba usiku anarudi asubuhi. Huwezi amini Janabi anapiganga Cindy. Huyo mwanaume unamwona kwa kamera ni mpole. Huwezi amini ati Janabi ananyonga na wanawake wengine. Cindy si aliacha kunyonga. Cindy anaingia tumboka. Janabi, yani imagine, hebu kwanza niongee point. Mwanamke wewe unafungulia Cindy, wewe ni mjinga. Cindy mimi nakutusi nakwambia vitu za ukweli, si ati nakuchukia. Wewe unafungulia mwanaume miguu. Huyu mwanaume amekupea mimba. Hiyo mimba imepata shida, watu wa TikTok ndio wanakuchangia. Huyu mwanaume hawezi kukusaidia. Cindy, which future do you want for your own kids? Already uko na JJ, very handsome young boy. Give JJ good education. Wacha kulea wanaume Cindy. Buy piece of land, build. Cindy, you have a lot of people wanakupenda. Jennifer Wajuzi anatuonesha nyumba yake. Nyakwaru huyo mama mkorogo. Hiyo ile mikorogo za watu, wewe mwenyewe mweusi kama nini hata uwezi afford.
Nyakwar very soon ataonyesha nyumba yake. My point is, Cindy can do better. Cindy, you can stay without a man. Cindy, focus. Cindy venye alikuwa na King Master alikuwa anafanya vizuri. Venye King Master alienda, Cindy pia alikuwa anafanya vizuri. Do you think Cindy kulipa hiyo gari, unafikiria hiyo pesa yenye ameshinda kulipa gari angekuwa vizuri? King Master na Cindy walikuwa wako vizuri, but King Master ni mtu anataka tu enjoyment. Cindy ni mzuri na King Master, but guys, ladies, patini mwanaume mwenye anataka future. Get a man who wants future. King Master venye alikuwa na Cindy wakipata hiyo pesa, ngambia Cindy tununue piece of land. Let us build. Mimi nawaambia kitu ya ukweli. Machokoro chokoro yenye mnashinda mkiwa date date nyinyi. Hivi Cindy unajua JJ anakuangalia. Hivi Cindy wewe unaweza kaa bila mwanaume? Cindy, you are very beautiful, very young woman. Achana na hao wanaume. Na hao wanaume wanakuja, unaona Cindy ulikuwa na King Master. King Master sasa anajulikana because of you. King Master alitumia sympathy kwa jina ya Cindy ndiye akafika penye yako. Kama nadanganya mniambie. Naomba mnitapie na mshare the live. Na mnifollow, na sijui mbona mnashindwa kunifikisha 20,000 likes. Sijui mbona mnashindwa kunifikisha 20,000 likes. Sijui wengine mbona mnashindwa kunirepostia hii live. Sijui wengine mbona mnashindwa kunitumia heart me. Na waangalianga hivi na washangaa nyinyi. Cindy saa hii angekuwa ako mbali. Mimi nawaambia Jennifer huyu mwenye mnamuita malaya alienda kwa nyumba yake. Pesa za tap tap, pesa zenye anajituma. Watu sasa watu wanajiangalia, wacha nitafute kitu nikae. Hata TikTok ikiharibika, I cannot pay the rent. Cindy, you have JJ, what do you want? Mungu amekubless na mtoto mzuri sana. Instead upe mtoto wako education enough akwe vizuri. Cindy wewe unataka kuzalia mtu mwenye already ako na watoto wengine na hawezi take care watoto. So wewe ukizalia Janabi, nani ata take care watoto? Hii TikTok ikitoka utaanzia wapi Cindy? Janabi mwanaume mzima ati yo Cindy nilikuwa naenda kupewa kazi ya Uber. Janabi, kazi ya Uber unapewa wewe unafanya kazi gani upewe kazi ya Uber? Yesterday I was feeling so happy. Sijui kama huyo mwanaume alitoka kwa hiyo nyumba. This meant, and by the way, let me tell you, it's not all about Cindy. I used to be in such a relationship like that. 2021 up to 2022, I used to be in such stupid relationship like that. Mwanaume anakaa tu ananuka mavi kwa matako, wewe unamsaidia. Alitoka umbwa yeye paka mweusi, mtoto wa malaya, kaondoke kaende gasia takataka. Ye mwenyewe anameza dawa vya virusi akisema ati Cindy ana virusi. Cindy hajaipima Janabi virusi. Kwani naongea uongo? Simuulize Cindy atakuja aongee. Yeye ati anaogopa kila Cindy anajipima ukimwi mara 3, Janabi ajipimi. Mwanaume suruari, mguu ndefu, mguu ingine refu ingine fupi. Mwanaume haeleweki, mwanaume shoga nini haeleweki. Mwanaume akidansi analegea legea nikaa anataka afirwe. Nisitusiane hivi na warudiane kesho. Anyway, tunaenda kuingilia ma relationship za watu alafu kesho asubuhi hivi. Watu wanarudiana. Sijui nitaficha wapi sura yangu. Anyway, hebu mnitapie. Wakirudiana hivi. Wadau, nenda kuwapleshia audio. Janabi yako na tabia mbaya. Janabi yako na tabia mbaya. Janabi ikukuwa mboka. Janabi anapiganga Cindy. Na acha niwaambie, it's not only Cindy ati amekuwa kwa hiyo relationship like that. Some women hapa hivi siku wenye wanavuka kolo. Amko nanga relationship ya Vivian V, lakini amewacha manguo.
Manguo imewachwa. Kweli. Manguo tena zimeachwa. Hapa si baby, find your place in your heart and you forgive me. Jamani. Yes, me I think that guy was beating Cindy. Now Cindy asipokuwa careful, he's gonna get a lot of problems. The reason why unaona me I'll never nguo ni za yesterday nilikuwa na oh my goodness, I came with my pseudo there and I was like, make sure utoke hata na boxer za Cindy. Harakisha utoke. Mbwa wewe. Harakisha utoke. Toka! Sasa wanawake ndio tunafaa tukae kwa wanaume, si wanaume wakae kwa wanawake. We need these men that are coming. Unakimbilia mwanaume wako ameleta sukari. Na venye hao broke men wanaumanga miau kama nyang'au. Anakuuma ni kama hata wai kuuma kesho. Broke men. Cindy atafute. By the way, Cindy asipoamka akili. You guys, Cindy angekuwa una you guys, you don't know how Cindy ame struggle. Janabi is just enjoying. Ati alinyonga Cindy jana. Why do you date broke men then? I don't know. I've ever dated broke men once. Hao ma broke men wanajua kuuma miau. Wanauma na hasira ni kama watu haiuma. Alafu sijui kama mmeri. Anyway, let me not go deep. Si Cindy peke yake. There is some people here wana date broke men, not only Cindy. It's just because Cindy alimnyonga jana. Na juu ako na ile hasira. He's feeling like, now you know that man wanted to use Cindy because wacha niwaambie, everything happened with a reason. The reason why that pregnant imetoka, Cindy and Janabi, they are not meant to be together. And some parents, you should stop. You should stop putting your own kids on pressure, making them wanafanya pressure. Cindy, she's still young. Mimi wacheni niwaambie. Mimi, when things are not okay, I'll not force things to be okay. Because Cindy, I think ako kwa pressure. The family wants Cindy to get married. The family, they leave her alone. Cindy, uko na chance. You have good opportunity. Ati watu wanasema wachangie Janabi. The way I was listening this nigga when he was talking, I was like, oh my goodness, this is not right. Oh shit. Idiot. Let me see my customer. My customer anaulizia nini bag. 25, my love. Cindy anaweza enda mbali. And by the way, wacheni niwaambie kitu moja. You guys, have you noticed Nyakwar anapeanga Cindy tough love? Nyakwar is not perfect, but there is some things that Nyakwar anaambianga Cindy. Si ati ya wivu ama nini na nini. Si.
You need to put business. Cindy, you need to get a piece of land you build. Cindy, Mungu anapeka mtu opportunity moja. Si ati tunakuanga na one chance. We have a lot of chances. But ikienda inakuanga imeenda. And very soon, King Master huyu anataka Cindy. King Master wants to go back. King Master wants to go back to Cindy. Si Cindy anataka King Master, King Master ndiye anataka Cindy. Tell me why Cindy amepata wapi courage ya kwenda kukaa na King Master? Naona na jicho la nne, si jicho la tatu, nawaangalia. Cindy na King Master wangekuwa ati wajeke ile boundary, hawa watu wangerudiana, wangerudiana. Wangerudiana. Cindy na King Master wangerudiana, but sema ni ile walienda, walisema off board. Cindy anasema kwa roho yake, oh, I miss the love of Makuku na kupandisha, lakini unimutie kwanza kidogo, ni analyze kidogo, alafu nikupe mic. Wangerudiana. Janabi hapa tulimchangia huyu umbwa huyu.
Nilikuwa
Hebu sikieni huyu takataka mwanaume suruali.
Nilikuwa tu kwa live yangu, akachukua simu yangu nikiwa live. Of which mimi hata sijai chukua simu yake akiwa live. Anapandisha wenye anataka, ana drop wenye anataka. I don't always even talk.
Sasa imagine saizi ungekuwa mbali jana, imagine ulikuwa ushaanza vizuri alafu ndio ukarudi chini, alafu tena unaanza tena tena kuje. Hey, man, I'm so sorry though.
Unajua mimi pia nilirudi, unajua mimi pia sikurudi tu, but nilirudi juu ya mtoto. Unaona, si alikuwa na ball.
Oh, okay, yeah, so sorry. Yeah. Saizi bora kuna sio?
Yeah.
Ulipiga hiyo teke ama?
Hana ball sasa.
Kama kuna rudi, anza fresh. Usiogope, hakuna kitu imeharibika. Unaangukanga na unasimama. Usha learn and just go man, go do you. Utapata msichana mrembo, msichana mwenye anafika, mwenye atakuelewa, mwenye atakuheshimu na maisha inasonga.
Mute, mute.
Unaenda kwa pesa, pesa kila siku, pesa inataka watu wa pesa bwana.
Ukipanda juu na mute. Thank you. Angalia wasichana wenye
Janabi, tafuta tu ka bed sitter yake na kesho uweke sister yako kwa gari arudi home. Unatesa huyu msichana haki.
atitafuta bed sita. Hawa wanawake wanatakanga Janabi.
Si hata ni mimi, si hata ni mimi na si hata ni mimi namtesa.
Bara anasema
Jana nilikuwa nimeingia live peke yangu. Nimeingia live naongea na watu wangu na mtu anachukua simu yako anataka kuangusha chini. Reason behind umepandisha wasichana. Yaani akiona tu msichana, the moment ameona tu msichana, huyo unamtongoza. Kama kuna mwenye alikuwa anataka kunipea kazi ya kuendesha Uber, alikataa eti nitamtongoza. Na alishanunua hadi hiyo gari.
Hivyo ndo alifanya King Master. That was the same same thing King Master alikuwa anapitia.
Alafu nasikia recording akisema huyu siwezi penda omoke, siwezi penda kwe na pesa. Uko na bwana na unaongea na ex, the memories. Unakumbuka venye tulikwanga kwa nini, tulikwanga kwa sijui washing room. I don't.
Janabi, Janabi, Janabi.
Thank you.
Yes.
Boniface, wacha mambo mingi, tulia tu. Sawa. Acha kushinda kuaddress vitu zingine, tulia tu hivyo penye tu umetulia. Ongea na sister yako tu, sawa?
Nishamuongelesha amenyamaza.
Sawa, achana na mambo mingi wewe tu, uko kwake tulia. Tulia tu, wacha watu wapige story but wewe tulia. Wacha tupige story zingine.
Usituuzie uoga. Tunaweza toka na kalala kwa lodge na kaanza fresh. Ni nini lodge ni 500. Uoga ni ya nini kumaya?
Kesha naye ako na nini? Kesha wewe. Naishi Mombasa kwa manyumba zenye hazina hata dirisha.
Janabi, vile Kesha anasema hiyo, Ama aende kwa lodge, ama ni aje?
Uko na hapo hapo around kuna
Nairobi ni city, Nairobi ni city. Asikuuze uoga Janabi. Kama nataka ukanyage nje kanyaga. Leo tutachanga mia mia watu watano na uanze from the scratch.
Janabi, unaona unaweza lala kwa hiyo nyumba.
Sisi nilikuwa nataka kutoka, sister yangu analia, so siwezi muacha.
Kwa nini sister ya Janabi asilie? Wameona mansion. Kwa nini asilie? Na nataka kurudi kwa matope. And by the way, wacheni niwaambie, nyi wanawake wenye mnakuanga hapa TikTok mnazungusha hizo matako zenyu hizo zenye mnakataa kuziosha. Mwanamke umeandikwa unalipwa 5,000, unataka kwenda kulecture marriage za watu. Sasa unapata mtu anasema wasikuwe wanawake, kumbe mnataka na acheni niwaambie, si ni wewe unapeanga watu adverts kuhusu mboya mabwana zako. Hawa wanawake wote wako hapo wanataka Janabi. Janabi atoke aende, aende mkamchukue mkampangie mia mia, eh?
Yako kwa hii room.
Sister yako anakuambia aje yeye na yeye.
Analia, so ni kama nimemwambia naenda analia, so wacha tu nimngoje nimweke kwa gari.
Yangoja kesho.
Sutoke.
Unaona Queen? Unaona Janabi sister yake ni msichana. Sasa hiyo wakivurutana plus kwenye wako uba mpaka kwendapo inakwanga tatizo. Ai, wangoje mpaka kesho jameni.
Fanya tu aje kesho tu please. Kama unajua utarudi kwa peleka hiyo msichana kwa mama yako.
Hawezi lala. Angalia, ongoje mpaka kesho na huwezi lala, unakaa kama mtu ako jela.
Hello guys.
Janabi na huwezi msamehea.
Kesha hayuko sawa.
Mimi siwezi kuadvise urudi hapo.
Amemwambia snap.
Ah ah.
Alikuwa anakosea, aliambia watu hawezi kana mtu bro.
Angalia mwingine anaambia ati
Na si alikuwa anaona hao matajiri, mbona hawakuendea? Sasa ananiambia siwezi chukua manguo, ananiitia polisi.
Kwani unajua kuna mtu mwenye anakuanga perfect eh? So mi naona tu watasameheana. Yeah.
Hata kama utasameheana, watoe Janabi toa sister yako kwa nyumba ya Cindy tu. Peleka huyu msichana home.
Kesho naenda home.
Hata wakirudiana asiendelee kukaa kwa Cindy, bado atamdisrespect.
Simunitapie na nini?
Mtu akikwambia enda, hata kesho akikuachilia bado atakufukuza
Na huku ni tu wanawake tuko Gulf, tunapata pesa tudogo, so tunataka kupangia Janabi future. Nimepanda mute, shuka kwa live yangu. Kumanina. Hutu ni tusina tuko Gulf, si kwa ubaya. Wanapewa maybe 30 ama 20. Mamake ana sukari, watoto wake wajalipiwa school fees, ndio huyo anataka kujipendekeza kwa mwanaume mwenye ako Afrika, ananyongesha mpaka wa mama wa Ulaya. Yaani Janabi waga ananyongesha kwa nyumba ya Cindy. Yeah, mimi ni moderator wa Janabi. Anaweka mimi kukuwa moderator wake wakati tulikuwa tunamchangia hapa tukimpigia campaign apendana na Gatwiri. Yeah. Sasa hutu tu wanawake tuko hapa, hati Janabi mkisameana na Cindy usirudi. Wewe mwenyewe uko Gulf unaambia mwingine asirudiane na Cindy, uko Gulf utapea nini Janabi kumanina?
tu.
Kwanza next time akikuita mechi mdinye paka.
Lakini acha nikwambie Rini, unajua
Yeah.
Haya, sikieni Kesha, sikieni akili ya Kesha.
wewe mwenyewe hakuna mtu hajaikosana na mtu wake. Hata wewe Keisha
Kesha anaambia Janabi at next time akikuita machi mdinye mpaka akili ya Kesha. Kesha yuko Mombasa anafanya kazi kwa saloon. Kesha wakikuwa na gaunga 200 ndio wa kwanza kuomba huyu Kesha. And that's the reason why me I thank God I don't want to have stupid friends wenye wana akili. Kwanza rafiki mwenye hajaipanda hata ndege hana passport, tunaambiana na yeye nini? Eh? Thinking capacity yao inakuanga chini. We mwanamke amekosana na mwanaume, instead you stand side ya mwanamke, kwa sababu wanawake tunavumilianga mengi. You all you know that.
umekosana na mtu wako. Kila mtu amekosana na mtu wake. Lakini intiza hakuna mtu mwenye ni perfect.
Nani Queen? Niliacha pesa juu madhara ilikuwa imezidi. Mimi nilikuwa nimeolewa na tajiri sana.
Kitu nakwambia ni ukikuja kwangu nikufukuze leo, alafu nikwambie aya, roho imetulia, kaa jua tu tena nitakufukuza, itaendelea tu.
So mlikuwa mnataka aje?
Lakini mi
Queen, mimi nilikuwa nimeolewa na
Walimchangia nyumba.
chenye najua Cindy anapenda yule nani, anapenda Janabi.
mdosi, mdosi kabisa.
Shindeni hapo.
Hapana, Janabi anaogopa uoga, uoga ya kutoka kwa nyumba ya luxury kwenda chini.
But acha niseme hivi, acha hii ikuwe lesson kwa wanaume. Usiende kwa mwanamke, acha mwanamke aende kwako, ama mtafute mahali kanyumba mkae, lakini usiende kwa mwanamke.
Ina depend, sio wote.
Ina depend nini?
No, Usiaienda kukaa kwa
Yeah.
Ina depend nini?
mwanamke kwanza, kama uprovide.
Umemwambia ukweli.
Huko basi
Na sio wote provide.
Acha ikuwe lesson kwa wanaume.
Yaani acha nikwambie toxic marriage inakuanga tamu.
Mimi unajua nimewameet in person. Kesho unajua mimi nimemeet hao watu in person na lakini najua wanapendana.
We Queen, Queen, toxic marriage inakuanga tamu.
Ni zile tu vivurugo tu za kidogo kidogo tu. Me I know that.
Mimi ni mwanamke na ninajua kwanza mwanamke
Kuna mtu perfect hapa.
Nakwambia toxic marriage inakuanga fiti.
anakufanyia kitu moja mbili, kama
Nimechoka. Aya.
Jamaa, mnaweza kaa chini muonge mama.
Yeah, that's true.
Cindy. Kose kinyo dhi Mathare ir nani owuo kodu? Ha? Mathare.
Mimi nishachoka na hizi mau. Hebu muongeni. Sijui kwa nini hata na analyze hizi vitu za kijinga kijinga juu hata kichwa inaniuma.
Mama Sira, hey Gigi.
Hai.
Mko poa?
Tuko poa.
Mimi nawasalimia, acha niache watu analyze.
Hai, mi nataka kusikia Mama Kuku.
Hello. Kwanza kidogo
Huyu ni Mama Sita.
Peter, hey Kiki.
before Gigi, hi, mambo.
Hey, good morning. Uko sawa?
Tuko sawa.
Tuko poa, tuko poa.
Yeah. Ongeeni, Kiki ametupatia chance tuanze kuongea.
Mama Kuku ulikuwa hapa mimi nikichukua namba ya nani ya Janabi ile siku tukimchangia. Nikamwambia namtafutia nyumba Kayole. Si ulikuwa? Nikamfuata akaniambia ngoja nitakwambia. Kidogo nasikia amerudiana na Cindy. Ameenda sijui kwa one bedroom. Kidogo kidogo amerudiana na Cindy. Nikashangaa na hapa tulimchangia kwa Gigi hapa hapa kwa Gigi. Sasa
Na, niko na
Maxi,
nashughuli eh?
recording hata.
wacheni niwaambie kitu.
Niko na recording.
Mama Kuku, wacheni niwaambie kitu. Unaona hii kitu ya Cindy venye inaendelea?
Kuku ni ukweli ulikuwa hapa hiyo siku.
Niko na recording.
Unaona hii kitu ya Cindy venye inaendelea, baadhi kitu watu wanaweza chukulia. Kuna time zingine Cindy anafanya kaa mboka mboka mboka, but kuna time Cindy anaweza pata mtu ampige vibaya ama something happen, ahitaji msaada watu because nimeona hapa Cindy kwa jaribu watu wanaandika mboka mboga, kuna mboka, kuna kuanga na kitu serious, but wengine hawafikiri hivyo. But ya Janabi tulikuwa tunangoja kusikia kwa Collins, cause Collins alikuwa ameenda huko, yeye ndo wa kumchukua Janabi ampeleke kwa nyumba yake. Sijui kama walifika, hajafungua live mpaka saizi, but kuna vitu zingine baadaye inakuanga Cindy sasa anaweza kuwa yomia kweli, sisi tunaona ni mboka ni mboka. Unajua kuna wanaume wengine wanaweza tumwa na vitu zingine kando kando, kama nadili na watu wa Saudi Arabia kina Keisha, wengine wako Bamburi Mombasa, wako wanawazimu. Mtu amefanya blow dry siku nzima, kichwa imejaa moshi, unakuja kwa advice Cindy. Huyo namjua tena vizuri sana, mi nakaa Bamburi Kisauni, huyo Keisha aje hapa kama yuko na roho aje hapa. Kichwa yake imejaa moshi wa blow dry. Yeye ndo kwa advice Cindy. Cindy ana haria, wewe umeandikwa pale, unalipwa na commission. Huna haya we mwanamke jamani we. Chupi huna wala sidiria huna.
Sasa Gigi unasikia mama si not mama sita mama Kuku anasema ako na hiyo recording. Kama watu wanafikiria ni uongo, tulimchangia hapa kwa Gigi. Hapa hapa kwa Gigi. Tukamchangia wakati nikaambiwa Maxi enda umtafutie nyumba, nikasema sawa, wacha nitakutafutia nyumba wapi? Kayole pale Mama Lucy. Nikamwambia pale Mama Lucy karibu kwa maji, sijui kunaitwa kwa maji. Kuna manyumba unaweza pata ya 35. Kidogo kidogo nimekaushwa, nikaambiwa nataka huyo Janabi. Mimi sasa. Oh. Habari ndo hiyo sasa, ajisort. Raundi hakuna kuchanga wala nini, ajisort. Kama nadanganya hapa, watu wa comment section walikuwa, Mama Kuku naye alirecord. Ajisort, aache kusumbua watu akili. Kila mtu ajipange. Mnaona tu kila mara Cindy ndiye ako na makosa. This time Janabi ajisort. Hakuna mtu anamchangia aswa hapa kwa platform ya Gigi. Hatuchangi. Tunaitwa hatuchangi. Chukueni mic.
Na itakuwaje ati kila mtu ambao Cindy mwanamume wake anadeti anaenda anapita kwa mikono ya Collins?
Ongoja kwanza guys, before tuendelee.
Master King Master alipita mikono ya Collins. Sasa hii Janabi anapita mikono ya Collins. Kwani hamjiulizi swali? Mbona apite kwa mikono ya Collins?
Cutie, ngoja kwanza, ngoja kwanza guys, naomba mnifollow. Let us stop up to 30 before tuendelee. Wacheni niwaambie kitu moja yenye hamjui. Janabi, unajua, acheni niwaambie Cindy ako na madhaifu yake. Cindy pia ni mtu mwanamke, kila mwanamke anakasirika. Mimi siwezi feel vizuri, mama kuku, hata kama ndio huwezi feel vizuri ati mwanaume wako anapandisha wanawake wengine kwa guest wanaongea wakicheka na huku ananyonga. Janabi ananyonganga na watu wengine. Happy new month. Thank you. Sasa Cindy lazima
Sema ako na mumama, kuna mwenye anasema ako na mumama.
yes, lazima react. Ile siku Janabi akikuja kwa live yetu hapa tulimchangia. Janabi alikuwa amefukuzwa na Cindy. Mwiti alitumia Janabi pesa ya kununua TV. Gatwiri na sisi na watu wote wote hapa kwa platform yangu tukamchangia ya nyumba, kila kitu, akapata nyumba vizuri. Hata huyo msichana mwenye Nyarwendo na mimba yake akasaidia Janabi, sijui kama mnanipata. Wakapata nyumba, wakaanza kusema oh, Nyarwendo ndio wameunda ya BNB vitu vitu nini na nini na nini all that. Aya, watu wakaambia Janabi, kaa kwako, hata kama Cindy ako na mimba utaenda. Ghafla vimvu walirudiana. Kurudiana tuko hapi, alienda kulea mtoto, lakini shida ni Janabi anachapa Cindy. Janabi anachapa Cindy. Aya, jana mwenyewe ametoka. Cindy amesema sijamfukuza. Cindy amesema sijamfukuza. Janabi ni mlevi, anarudi kama ni mlevi, bla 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 hivyo na hivyo na hivyo. Janabi akapanga vitu zake, anataka kutoka, si atoke. Alafu kesha na wanawake wengine wako hapo kwa guest, eti tuchangie Janabi. Tunamchangia ile vitu yenye alinunuliwa, ilienda wapi? Ilienda wapi hizo vitu? Zilienda wapi? Mi pia mtakuja kunichangia hapa siku moja. Mi sijaiomba msaada kwa hii TikTok. Since 2020 niko hapa kwa hii TikTok, sijaiomba msaada. Nyinyi wanaume wengine na wanakuja mkoa mnalegeza hapa matako zenu, mnakuja mnaombaomba hapa hivi. Tunachangia Janabi, vitu alipeleka wapi? Janabi akarudi nyumbani. Ah, na huyu ni nani hajamute? Teremsha mkundu mafia sigandia hapa. Yaani hapa si tuna matatizo, tumechanganikiwa. Mi kwanza kwa watu wote mwenye amenishangaza sana mwana anaongea ni Kesha. Ati Cindy akikuita mara ingine ati ukuje umdinye. Kesha, wewe unajua nini? Kesha, what do you know about? Unaona hivi ndio anasemanga si vizuri. Mwanamke ni shetani kwa mwanamke. Hakuna chamboka. Hakuna chamboka. Yenye Kolo mpaka ameingilia. Na mtambie usi.
Kuna mtu ameuliza swali Gigi, mbona Kolo tu anaingilianga kwa relationship zote za Gigi, za nani, za Cindy? Si Janabi, si King Master, mbona tu? Why? Hiyo ni swali mimi nauliza.
No, anakuanga labda anaenda kwa rescue. So unajua mtu anaweza kuwa ako na ile roho ya kusaidia.
Ma yeye ni rescue team. Maybe ni rescue team. Wacha tuseme hivyo.
No, mtu anaweza saidia, mimi naweza saidia mtu yote, naweza rescue. But hiyo si tabia. Kuna watu wengine wananitafuta maneno alafu kumbe ni wachawi waende waniroge. Cindy alisema ni pombe hata ati Cindy alisema hai ati nini? Ebu nisaidieni. Simuongee mama kuku na sio uongee, kwani leo umelack words?
Hii story nilikuwa nasubiri watu wazungumze. Gigi, unaona hii story ya Cindy na huyo Janabi ni kitu obviously si wote tumekuwa tukiexpect. Cindy amekuwa akipigwa chini ya maji, imefika mpaka mahali sasa ameanza kuzungumza.
Yes.
Amekuwa akipigwa sana. Unakumbuka wakati alikuwa kule mashambani kwao, na ni yule Janabi vile alikuwa akibehave mbele ya kamera, unaona eh? So na hiyo malevilevi yake amekuwa akivumilia sana.
Ukipanda kwa guest yangu, ngoja kwanza.
Eka mute.
Ukipanda kwa guest yangu kama huwezi mute, shuka. Oh, cutie, cutie, let me mute you. Ehe, endelea. Mama, hebu ongea.
Yeah.
So amekuwa akipigwa, kumekuwa na DV hapo kwa muda mrefu. Alafu jamaa anakaa mvivu, amechangwa hapa TikTok, ameenda ameshikwa mwanaume kwa mwanamke, kazi ni kunywa na kukula na kujamba, alafu sasa anarushwa nje bila chochote. Yaani naye Cindy pia yeye anakuwaga na wanaume wa aina gani? Na vile ni msichana mzuri, si atafute tu sugar daddy akae na yeye ambaye atamweka vizuri.
Ndio unaona mimi sahii nina date wanaume wenye wako na 70 80 wenye wanang'orota niko sawa.
Atafute wanaume wakubwa ambao wana haraka haraka.
Hai, yani, hata
TikTok depression, hebu nisikie maoni yako.
Huyu ataharibu.
Hi Gigi, habari zenyu?
Hi, I'm good.
Nzuri.
Nitatoa mama sita, ongeeni kwanza.
Huyu atatoa mbaya, tuongea tena mpaka na mavideo vya evidence ako nayo.
Hizo mbaya ndo tunataka. Nimemiss kwanza.
Ah, tuko mama, we ukoje? Mimi ninasema Nini, acha nikwambie hii story imekuwa kwanza mtu mwenye ameingilia sana ni nani?
Nashukuru.
Ni Nyakwari Cheneko. Sijui kama jana mlisikia nini life ya Nyakwari Cheneko. Nani mwenye alikuwa live wakati wa hizi vitu kutendeka?
Hatukusikia.
Na jana unajua Janabi alichangiwa 120 already k.
Na nani?
Kula 120,000 haya, angalieni.
Alafu Cindy naye akapewa 40.
Nani aliwachangia mama kuku wapi?
Angalieni.
Na mimi nimekuwa kwa live yao usiku yote.
Kumbe na hata Cindy alituanga pesa hukuona na M-Pesa ili apombeleze nini waongee nyuma ya kamera.
Si Gigi alikuwa na nini?
Nani aliwachangia mama kuku wewe?
Gigi alikuwa na moderate kwa Janabi.
Si mimi ndo nilikuwa napandisha watu kwa Janabi.
Walichangiwa. Sasa hata angalia video zangu uone penye Janabi alichangiwa. Mpaka alipewa 70K na mmoja, mtu mmoja tu alimpatia 70. Kwani nyinyi mlilala saa ngapi? Alafu bila alipewa pesa na life ikaanguka. Ya Cindy pia after few minutes ikaanguka.
Si tuonyeshe evidence.
Wakati sasa Kola anakuja kuchukua Janabi, Cindy akachukua manguo akaweka na akafunga mlango akasema hakuna mtu kuchukua nguo, na Kola akikuja hapa nitamchoma. Ulikuwa hapo?
Ati Queen alimpea, Queen ako hapa, Queen ataniambia ukweli kama walichanga pesa.
Queen Msupa.
Kuja.
Queen Msupa njoo.
Unaona, unataka kusema Cindy hakupewa pesa?
Mama kuku.
Si niko na recordings.
Lakini mama kuku kama kona recording kumaanisha
Recording gani uko nayo? Ah, Queen Msupa nimekupandisha ulikuwa hapa.
Nani Gigi, Gigi, wacha tuplayishie hiyo recording.
Eh?
Hapana, Queen Msupa,
Wacha tuplayishie hiyo recording.
Hata Cindy alipewa pesa
Ngoja kwanza Queen Msupa kuje juu.
Queen Msupa nimemtumia invite amekataa kupanda.
kuambiwa arudi chini. Cindy vile alipewa tu pesa hivi na akabadilisha mawazo. Hapo ndio sasa alianza kumisbehave akisema Kola hawezi kanyaka hapo.
Queen Msupa, si nimekutumia invite. Si ukuje utueleze ulikuwa hapo.
Mnasikia hapo chini mpaka mmoja ameandika ya kwanza ndiyo ilikuwa 70K kutoka kwa mtu mmoja.
Akiwa mama wa TikTok, si mna hela ya kutupa kwa wanaume, mi nachoka. Wanaume wavivu.
Hapana, yani Queen
Wenye mlikuwa kwa live nini? Mpaka watu wakasema akitoka hapo saa hizi wengine wanaanza kutuma pesa. Cindy alipewa pesa. Jana walipata pesa.
Haya, mama kuku, hii ya Golden mwenye Cindy, yule Golden yule wa Imo. Akimwambia Golden, akimwambia Cindy amtupe Janabi nje, ulikuwa akipandishwa juu.
Niko na kila recording both side. Nilikuwa na record na two phones.
Golden amekuja kutoka Imo, amwambia Cindy mtupe Janabi nje, mimi nitakukea hiyo, amtumia mkampeleka mpaka matunda sijui nini, mpaka amtumia mboro. Mboro zimejaa mtandaoni mzima wa Golden wa Imo.
Niko na hizo marekodi zote.
Hapa comment section I think wako wengi sana wamepata hizo nani. Cindy alikuwa anaisambaza yakiwa na Marcos.
Golden ni nani?
Lakini nyinyi msikieka hapa Nyakwari Cheneko for sure. Hapa mnasema nini? Mpaka nasikia
Mboro ya nani?
Golden, Golden, Golden.
Na wanawake 20, wanaume 20 na mnajua kutafuta eti mimi niko poa, siko mgonjwa.
Nini mnapata?
Weka sauti.
Gentlemen, tunajua unaua watu duniani, na sisi hapa ni timu Nyakua, timu Jennifer, timu Rachel.
Wacha nikuambie stori ya Nyakware.
Wanawake wanajua kutafuta pesa.
Nyakware, wewe una vita vita tu stori zingine.
Pole mamu,
Stori ilitoka kwa mtu anaitwa Costo.
wacha
Ya, wewe hukuwa ulikuwa na travel.
sema baby.
Yeah.
Sasa Mama Kuku, before uendelee, sasa huko tumeenda aje?
Story ilitoka kwa msichana anaitwa Costo.
Huko ni nani tunaongelea?
Costo alikuwa anataka kutuma €220.
Sikia watu wanasema wako na nini, wako na video hiyo jamaa, sijui na picha hiyo jamaa.
Yeah.
Nakwambia ilitoka jana kwa Cindy
Ngoja mama, Mama Kuku anatujua. Mama Kuku, nini tunaangalia hapa?
Kungulu.
Ni Cindy ama ni nani?
Sasa hao wameanza kuexplain vile hiyo hii story yote ilianza, vile Costa alianzisha story.
Tunaongea mambo ya golden ya jana, new edition, yani top notch.
Niko nayo, ngojea.
Uko na mboro yake ubandike, unaona kuna mtu kwamba
Yaani
Sasa, sasa
iko
ukinichukua mimi nakupandisha kwa platform yangu unakaa unakataa.
Mama Kuku umetutoa nje ya story.
Nimesema wacha tuende upande wote vile tunasema juu inasemekana mpaka ati nani alikuwa na ondoyo ya King Master, nikashindwa alitoa wapi ondoyo ya King Master.
Naam.
Nani?
Nyakwar Cheneko. Saa Cindy aliambia King Master anaenda kumtomba next week. Hii ndiyo imeleta shida zote. Na King Master alikuwa akitengeneza kitanda akisema ya kwamba mimi na nini Janabi nataka tuonyeshane nani mwenye anaweza tomba kushinda mwingine. So Cindy alikuwa anajiprepare kwenda huko next week atinywe, na akaambia nini
Hiyo. Yaani Cindy, hii kitu yako ni nini? Ufu.
Ah, mama usibelieve hiyo ni content.
na nini akasema nini siwezi mtomba juu atapliti, alafu akuja alia hapa aseme tena nimemuumiza kuma yake ili watu wamchangie. Nani Cindy alikuwa anamwambia ati amtombe, akakataa na akaenda nje kukunywa.
Mama Kuku, pia mimi niko na watoto, si tuongee vitu zingine.
Ah, okay. So acha nifiche. Sasa hiyo kutiana ndiyo ilileta shida na Cindy akasema na King Master juu alikuwa anasikia nyege, so anaenda huko next week. Na Cindy sasa naye akabadilika. Hiyo ndiyo ilibadilisha kila kitu. Ni nyeke. Cindy nani anasema hujapona na Cindy anamwambia nimepona.
Mama Kuku, Mama Kuku.
Na ndio Cindy alikasirika mpaka akatusi makende yake, alitusi juu ya hasira mpaka akamwambia hata mpaka makende yako inanuka juu au kwa ana nini anamdinya. Na hizo zote ziko kwa recording ya nini ya Janabi, ati hata huwa anyoi na huwa aoshi.
Makende nani inanuka?
So ni vitu zenye zimeleta ni bedroom mother ndio imeleta hii story zote.
Kuku nikuulize, Mama Kuku nikuulize, kama imesemekana Mama Kuku, kama makende ya Janabi haioshi sahii, sijuzi walisema King Master sijui aoshi meno, so atakuwa akona kila mahali mwanamume akona kasoro jamani, ama imekuwa ni makende ioshi.
Alafu Cindy alisema ni ya Cindy anawekeanga tu wanaume ni kuwawekea, alafu anasema hataki Janabi akuwe na pesa kabisa. Hiyo ndio shida ya Cindy. Anajua Janabi akipata pesa hawezi kaa hapo. Amesema karibu mara 50 yeye hataki Janabi akuwe tu na cobra, si pesa, si anything. So hata akipewa €20 anaona vibaya. Hizo pesa zinatakana siingie kwa mikono ya Cindy na Cindy ampatie 500 atoke nayo. Hivyo ndio inakuanga. So juzi vile alisikia
Lakini mkae mkijua Cindy ndo anapatia wanaume fame, hao ndo wanapatia. Kama ingekuwa sisi ndio tungekuwa tujui mtu anaitwa Janabi ama King Master wengine wetu.
sasa juzi vile Janabi, Janabi wakati alipata 15,000 zenye alipata Facebook, Cindy alicontrol. So juzi vile aliona kwa life wanawake wakisema wampatie pesa, ndio sasa imeleta shida, akasema huyu ataanza kupata pesa na Cindy akaanza kubadilika.
Uongo, uongo. Mama Cindy, Mama Kuku. Cindy alisema Janabi alipata 15,000 kutoka kwa Facebook, hakununua hata kiti yoyote Mama Kuku.
No, alinunua mpaka Cindy akasherekea mpaka niko na nene kiku nadanganya.
Mama Kuku, nimejua uko saidi ya Janabi.
Janabi alifanyia Cindy shopping for the first time mpaka hata akamnunulia unga. Cindy akakuja akasimama na unga akatoa mpaka karibu atoe nguo akicheza.
Hiyo siku moja, kuna siku moja yenye Janabi alifanya
Akapelekanga, si ndio hiyo pesa amepata tu mara moja.
Kwa Mama Kuku hiyo ni kitambo kitambo, hiyo siku moja
Lakini alipata tu mara moja hizo pesa. No, si kitambo, ni last month.
last month, but last month lakini si ni kitambo, kwani utakula hiyo unga ya mahindi mwaka mzima?
Hapana, sasa unajua pesa unapatanga once per month. Huwezi pata every month, every day ni once per month.
Alinunua unga tu siku moja ndo alinunua unga Mama Kuku.
Lakini hizo pesa walitumia wote, hizo pesa walitumia wote, na hiyo ndiyo ilifanya Cindy akakimbia kwa village, akaenda akaleta ndugu ya Janabi. Janabi hata hakujua dadaka anakuja, aliona tu mtu anamsalamia kwa nyumba.
But Mama Kuku, mwanaume anafaa kunini kukuprovide.
Lakini Cindy hataki. Si niko na recording akikataza akisema Janabi, Mungu wangu naombeanga Janabi asiaipata kazi. Si serikali ni ukweli serikali alikubali, alitaka kupatia Janabi nini kazi, Cindy akakataa akasema mnaenda kutongozana. Ni kama tu vile alikuwa anafanyia King Master. Si serikali alikubali.
Mama Kuku, wewe unachukia Cindy wewe.
Wacha tuongee tu the reality yenye iko hapo. Tunapoongea
Ni kweli watu, mama kuku, hata kama Cindy alisema akona haki, ngoja, ako na haki, hata akisema hivyo ako na pesa zake, anataka mwanamume tu akuje amfanye venye atamfanya hivi na hivi, akaichunga rules zake.
Mama Kuku, acha nikwambie, awe Cindy
Kama mwanamke hataki asonge, ako na pesa, ako na rules, ako na rules zake. So mwanamume kama huwezi enda na rules za Cindy, usimtongoze.
angalia Mama Kuku,
Hujafungiwa kamba.
na unajua mpaka jana Cindy alipikia Janabi
Mama Kuku,
Janabi hata kutafuta pawezi, hata juzi alikuwa ya grohos ati grohos
makoti akasema nisamee. Kwa nini alimpikia makoti jana live?
Mama Kuku, subirini.
ana ndio meno mkambaye squirrel.
Yawa naulizeni angalia Mama Kuku, subiri, acha kuingilia Cindy sana.
Wacha niwaulize, kwa nini alimpigia makoti jana?
Nakuuliza, do you support DV? Wewe una support domestic violence hata iwe kama nini ama nini? Wewe una support mwanamke achapo? Emu imagine huyo Cindy kama angekuwa ni mtoto wako umemzaa wa kike. Do you support domestic violence?
Nikwambie Mama Sita, umeuliza swali mzuri hapa. Hatujui kama wanachapana. Si jana Cindy alipikia Janabi makoti usitoke, uliona akimpikia makoti?
Anakung'utwa, anakung'utwa. Ukiangalia behavior ya Cindy, body language, tunajua kuangalia body language wengine wetu.
Lakini mtu mwenye anakupikanga
Ukiangalia body language akiwa kule mashambani, yule Janabi ni mlevi, anakung'uta huyo msichana, anamchapa kisawa sawa, na amevumilia kweli, kama vile nani Gigi amesema miezi 6 huyu msichana amevumilia.
Hata jana
Guys,
na
Mama Sita,
hebu
jana siki nini
uliza Mama
tuangalieni bana
jana,
Kuku.
upande wa nini body language bana.
wacha nikwambie Cindy
Uliza Mama Kuku. Jana umeona Janabi akinyonga Cindy, umeona?
iko hivi kikiwa, wacha nikwambie,
Ah, umeona akimnyonga jana?
hata walitoa kamera tu kuona kamera, au watu wanatafuta pesa. Walitoa wakati wa kunyongana, kamera hii kukuwa on.
Ehe, lakini wewe
Uliona kamera on?
Janabi atakagi hiyo story ya kutafuta
Alikuja akatuonyesha,
Janabi jana amenyonga Cindy.
pesa. Cindy alisema Janabi atakagi hiyo.
lakini kwa nini Cindy alitoa kamera yake off ndiye aende huko tusione? Hao watu wanaweza fanya anything also, eh?
Wacha nikwambie Gigi, ngoja, wacha nikwambie kitu mama kuku ako nao kwa akili. Unaona kumka last time venye Cindy alianza kuleta wanaume, ikakuja ikasemekana ni mboka. So ile mentality ya mboka bado iko kwa mama kuku kwa kichwa, unajua?
Na kwa nini tena jana alimpikia makoti?
Ndio nimekuja nikasema, ona kuna mtu anaweza fanya jokes miaka yake yote, lakini kuna siku mtu anaweza kuwa serious, nyi watu wakafikiria mboka, kumbe ndo mtu anauliwa kweli.
Hata hiyo mentality kwa Mama Kuku peke yake iko karibu kwa TikToker, karibu TikToker wote. Sahii not TikTokers, hawa watu wenye wako ma comment section na watu wengine pia wanafikiria ni mboka.
Eh. No, na nimesema Maxi, nimesema hivyo cause mama kuku ndo tunaongea naye. Yani ndo venye ameongea ndo nikasema but ni comment section yote na matiktokers wote mpaka mtu afe ndo mjue ni true. Sasa kila mtu anasema ni mboka.
Na kwa nini alimpikia jana makoti mbele ya kamera akasema Janabi tafadhali usitoke?
Kupiga magoti is nothing, kupiga magoti is nothing, lakini mtu akiuliwa ndo mtaanza kusema "Oh, we wish we knew, we wish we knew, we wish we knew." Too late.
Mbele kupikia mtu mwenye anakupika unataka aende, unampikia makoti unasema usiende. Hiyo ilikuwa content. Na anapika design ya Uganda, hakupika makoti. Si Wakenya hatupikiangi wanaume makoti.
Najua ni kama ni content.
Mpaka alifika Uganda akakuja na makoti.
Wa the woman tusemeje?
Mama Kuku.
The woman
Nimeinua mikono juu, mi nimeinua mikono juu hapa kwa Mama Kuku.
na ona inua mpaka miguu ya tuhusu,
Ati alipiga magoti
inua miguu juu ya tuhusu
Yeah.
kiuji yatuhusu ati alipiga magoti kiuganda.
na kumbe ya tuhusu kidogo.
Sio Kikenya. Mkenya anaweza pikia mwanaume makoti. Sisi wanawake wa Kenya.
Kwa hivyo walipata hela ngapi eti?
Huyo mama alikuwa anashughulika, anasema hiyo story anaijua, warudi nyuma ya tape.
Ai, lakini TikTok, acha nikwambie, Cindy anakung'utwa na ule mwanamume. Kitu imekuwa ni Cindy amekuwa akiinsist Janabi wafanye content kama vile walikuwa wakifanya na King Master. So walikuwa wakifanya na King Master nini content, wanapata hela. Sasa Cindy amekuwa akiinsist ya Janabi wafanye content, lakini Janabi hataki. Janabi anataka wakae kwa nyumba wajikune mapumbu, wajikune kune, unaona, wanusanusiane hapo. Umeona, Janabi anataka hiyo style, hataki style ya content ati wajifanye wanakung'utana ndo apate vile walikuwa wakifanya na Kingi Master, umenifahamu? Lakini kikweli kabisa Janabi ni mlevi.
Yeye anamkung'uta ya ukweli.
Janabi akung'uta huyu mwanamke.
Sikia hii, sikia hapa kwanza.
Mama sitasikia hii part. Acha tusikie hii part.
Si enda kulala kwa kolo. Si unajua Kolo anapenda kugonganisha watu. It's okay.
Leo wacha nimkute, si anakuja kwangu, namchemshia kwanza mafuta moto. Nataka nimwagilie. Ngoja.
Nani huyo?
Anakuja kwangu. Ngoja.
Nani huyo?
Tafuta nyama wange wange wange.
Lakini hebu mama Kuku.
Chemsha maji baridi. Lakini sisi tutakuja kuniua. Mimi maneno yangu kushikana wewe tutaua watu.
Kiki umesikia? Kinini na nani mwenye ananipigia simu ninakata mtu anapika watu wengine.
Unajua hizi saa zinatulitwa.
Unaona nini? Wanasema wacha Collins akuje, Collins tunamjua.
Unajua sielewi.
Akuje achukue nini tukiona, alafu Cindy anasema
Hiyo ni mboka.
Mute Mama Kuku kidogo.
Wako mboka.
ya Collins akifika hapa atamchoma na akachukua nguo za nini akaingiza kwa nyumba haraka haraka akafunga mlango. Akasema wakitaka nguo wakujie kesho. Kwa nini alikimbia chini akachukua nguo haraka haraka akafungua kwa room yake?
Lakini wacha nikwambie kitu Mama Kuku.
Nisikia tena turudie hapo vizuri.
Enda kulala.
Mama Kuku.
Si unajua Kolo anapenda kugonganisha watu. It's okay.
Leo wacha nimkute, si anakuja kwangu, namchemshia kwanza mafuta moto. Nataka nimwagilie. Ngoja.
Nani huyo?
Anakuja kwangu. Ngoja. Nitakuta
Nani huyo?
Tafuta nyama wange wange.
Mama Kuku.
Chemsha maji baridi. Lakini sisi tutakuja kuniua. Mimi maneno yangu kushikana wewe tutaua watu.
Namngoja kwa gate. Maji moto kwa nini? Kwa
Si ndiye hebu tumia kunimami namba yangu ya WhatsApp.
Collins anakuja huyu mwenye ako kwa nyumba.
Unaona ati anakuja mwenye ako kwa nyumba.
Si amesikia maji moto ameshindwa kuamuka.
Ona Mama Kuku.
Akisiri utakuja. Siri unajua mimi sitakuwa friend wako.
Mama Kuku si
Eh?
Wachana kitu ambacho naweza sema ni unajua tunaweza fight. Kuna mtu anaweza kuwasaidia Cindy, kuna mtu anaweza kuwasaidia Janabi. So hata tukiwa kwa live yoyote, kuna watu wanaandika mboka, wengine wataandika vitu andika, lakini wenye wa kuchangia bado watachangia tu Cindy. So hata tukisema ni mboka, kuna watu watamchangia Cindy, kuna watu watamchangia Janabi. So hiyo hata tukifanya hiyo ni kama zero work.
Yeah.
Cause kuchangiwa watachangiwa. Hiyo ni it's a must.
Na unaona vile Cindy amefurahi, mwanamke mwenye ameteswa na mwanaume anataka aende
Unaona, ehe, ndo nimesemaje, hata tukiweka chuki kwa mwanamume, hata mkisema ati hatumchangii, kuna watu wanamchangia, kuna watu wanamwamini
Lakini hapa kwetu tumesema hatumchangii. Hapa kwa Gigi hatumchangii, hatuchangi.
Walichanga jana.
Cindy.
Ndio mimi nasema hapa kwa Gigi sisi hatuchangi.
Ehe, sasa tukisema si hatumchangii ni sisi,
Last time tulichanga, hatuchangi.
lakini sasa kuna wengine unapata mtu amemchangia 70K sijui hivi na hivi, ndio maana atazidi hivyo. Ikifika mwisho wa mwezi mwingine tutaletwa hizi 28, tushamaliza hii mwezi March, tutapata mwingine tarehe 3. Ikifika hiyo March 30th ama inaisha 31st, divorce imeanza. Yani hii mwezi hatupumziki, mishahara hazikai kwa mifuko, wenye kutuma mtume, alafu mkuja hapa kwa Gigi yeah.
Pesa ya kupeana jamani, si mna pesa na mnaishi Ulaya. Watu wa Ulaya wengine wanapeana pesa ovyo ovyo.
Mimi mwenyewe niko huko na mimi yangu hata Gigi London nimemtumia hat me. Huyu hapa. Na nimeanza kumfollow kuanzia kitambo akiwa na big boy. Alikuwa mwembamba akiwa na big boy. Ni rafiki kuanzia kitambo, akaunti yangu nimebadilisha. Huyu Gigi. Huyu Gigi alikuwa chembamba akiwa na nani wake big boy. Wakiimba ngoma.
Nyinyi wanawake mmekaa na wanaume, mwanaume mwenye ako na hasira anaongeanga hivi. Sikia.
Nakwambiaje mimi hata mboro kama isimami na ukiwa na hasira tunafanya.
Sikia. Sikia, mwanaume mwenye ako na hasira kabisa, amekasirika na mwanamke.
Sina haja na wewe, nishaamua kutoka na natoka. Huwezi ni force kuishi na wewe.
Hiyo sauti hiyo ni ya mapenzi.
Huwezi ni force niishi na wewe. Wacha nichukue vitu zangu niende na nitaenda. Siwezi kaa hapa. Baki na hao watu wako.
Kwa hivyo finally huyu mwanaume Amekubali mboka vile nani ule Cindy alikuwa akipropose kuwa wafanye mboka vile alikuwa akifanya mboka na Kingi.
Mwanaume tu mwenye amekasirika tu kabisa, mwanaume mwenye amekasirika.
Manake Cindy alikuwa akifanya mboka na Kingi Master, hii kind of mboka. Kwa hiyo mnataka kusema finally Janabi amekubali mboka na Cindy. Sasa hivyo ndivyo mnataka kuiweka.
Mama Sita, tuko na wanaume. Mwanaume mwenye amekasirika hawezi ongea, mwenye amefungiwa nje hawezi ongea vile Janabi anaongea hivi.
Nikwambie kitu, nakwambiaje? Janabi nani King Master ametoka sijui wakati gani, Gigi
Naam.
Master yuko na sugar mami.
amekuja hapa
Si yuko na sugar mami, ako na wasiwasi.
amekuja kuchangiwa imekuja Janabi.
Hana wasiwasi, sugar mami atamsaidia.
Hata hiyo nyingine ataletwa nani? Yani mtachanga, mpende msipende, mtachanga. Mtachanga hapa. Yani akiachwa na mume wake mtachanga.
Inaitwa
Kwa hiyo
By fire by force.
Okay, acha nyamazi wengine wazungumze. Tukizungumza pamoja itakuwa noma.
Ongea mama Sita, mama Sita ongea mama.
Maliza, ni wewe ulikuwa unaongea. Sasa ni mimi na Cutie I think tumemaliza. Si ndio Cutie? Mimi na Cutie I think tumemaliza.
Lakini wa kuchanga na wachange. Sisi tutamsupport mpaka wauane.
Twende nalo. Mi kitu tu nilikuwa nataka kuuliza Mama Kuku. Kwa hiyo Mama Kuku, what you're predicting is finally Janabi has agreed to Cindy's games, the games that they were doing with King Master.
Yeah, she was, alikuwa mwanaume.
Is that what you're trying to insinuate?
Yeah, because he was so soft. Alafu baada ya kuchukua nguo, alichukua nguo karibu 2
Alikuwa
You're not answering me, my darling.
hours. Ngoja.
Is it that you're insinuating that? Is it that ndio nielewe?
Yes.
Okay, okay.
Yes.
Aya.
Juu wacha nikwambie, uliona creation yenye walichukua kuchukua tu nguo boxers peke yake. He took almost 2 hours. Anaenda huko anarudi, hataki kuenda, anaweka chini, anasimama, Cindy anakuja, wana make drama kidogo. Sijui ameita Uber, Uber yenyewe haikukuja. Wanasema tuonyeshe vile umeita Uber, aonyeshe, alafu wakimuuliza sana anaenda off, alafu tena anarudi. Nimerudi nilikuwa nimeanguka.
Na sahii Janabi yuko wapi?
It took like 2 hours kutafuta boxer mbili.
Vile twazungumza sahii Janabi wa
Janabi yuko kwa Kolo.
kwa Cindy. Oh, ai.
Kesho mtafunguliwa platform na Kolo tuchangie Janabi, subirini kesho, hata si mbali.
Si hata kwa King Master ilikuwa hivyo, Kolo ndiye anawaokoanga.
Cindy na Kolo wako very close.
Yes, ndio kwa King Master ilikuwa hivyo. So ngojeni kesho. Ngojeni na mtaniambia kana naongea urongo. Hapo mtachanga by fire by force. Kwa Kolo wenye wanapenda sijui mabavu ya Kolo, mtachanga huko.
Na next week Cindy anaenda kutinya King Master.
Kama mpendi ya Janabi mtachanga ya Kolo.
Ngojeni muone.
Wakina sijui hata sitaki kuwataja. Cha nyamaze. Kierere yangu nayo utaniponza.
Yaweza kuwa ni mboka kweli kama vile nani Mama Kuku anasema, manake Kolo na Cindy ni shanda na pete. Manake Kolo ndo upelekaga Cindy hospitali every time she gets sick.
Mbona na huyo Kolo, the same Kolo alimchukua King Master kutoka kwa Cindy na the same Kolo amechukua Janabi kutoka kwa Cindy. Kwani huyo Kolo ako na nini?
Exactly. Alafu Cindy jana si ati
Mbona ako na nini? Mbona si Evans? Mbona si Evans ndugu yake amekuja ti sister yangu amepigwa? Mbona ni Kolo? Kila kitu Kolo Kolo Kolo.
Nani aliblock jana ndugu yake ndiye afanye hizi madrama, akasema hataki kukutana na juu ndugu yake akikuja aseme ni uongo.
Kolo nakwambia huyu ati nimetoka Nairobi nimekuja kusikia hii vita ya Kolo na King Master sijui na nani.
Cindy aliblock brother yake.
King Master iko pole pole, sasa ameona mboka ya Janabi na hivi ati King Master iko pole pole sijui Akianga.
Aliblock Cindy jana, aliblock the event akasema hataki akanyake kwake. So alafu kitu ingine Cindy anasema ati shemeji yake ndiye amemwambia afukuze Janabi. We sikia, si yeye mwenyewe.
Na Cindy ndo mwenyewe anamlicha anamvisha tena ampatie kibwenyo chake, ampatie kipochi manyoya. It pains
Hiyo hata kitu yenye nimeambiwa na shemeji yangu mkubwa. Saa hii hata tuseme hata nikufe saa hii na Janabi abaki na JJ. Hata waitoa hata bob. So niweke mtoto wangu mbele, kama ni mimi nitapatia mtoto wangu. Hata wewe ni ngapi? Hiyo kitu ilinitouch. Mimi siwezi bembeleza mtoto wangu.
Sasa mtu ukitaka kuachana na bwana, familia ndiye inakuadvise. Kwa nini kama ameadvisiwa na familia akuje kwa TikTok tena kutuambia? Si anasema shemeji yake alimwambia na ikamtaji. Si unaona sasa ni uongo. Sasa atumie akili yake, anatumia akili za watu wengine.
Mama Kuku, unafaa uelewe pia Cindy kiakili, si usione mwili ati ni mtu mzima.
Hapana, Cindy ni actor.
Cindy ya miaka yake ni midogo sana na anadili na watu wengi ambao wanampatia advice watu. Huyu ni nani?
Ni Swafe. Mwacheni atoe nini yake Gigi ni Swafe, namjua yuko Ujerumani. Swafe, hem tusikie vile ansema.
Alikuwa ameteremshwa.
Nani amemteremsha? Sio kwa staila hiyo jamaa.
Nimemuinvite.
Pole, nimeingia by mistake, naenda job kwa sasa ni
Asante.
Poa sana.
Ah, poa.
Pole, ninawasikiza nika click by mistake.
Oh, wewe ndio umejitoa.
Eh, ndio nilikuwa nawasikiza, sikujua nimepanda. Poleni. Naenda job.
Ulikuwa unasemaje?
We enda job.
Si ulikuwa unasema kitu?
Ah, ninawasikiza niko naingia kwa basi, I think nika click kupanda juu by mistake.
Wacha aende.
Na ulikuwa unasema nini kuhusu Cindy?
Wacha aende, anaenda kazi.
Mimi hata sijajua hii story, si ndio nawasikiza, sikuwa live.
Ah, msitumalizie time, wewe teremka enda kazi.
Umesema Cindy ni mtoto.
Wacha niwaambie, hao ndio mama wenye walikuwa kwa Janabi.
Cindy watawakula tu, mjaijua hii mboka ya Cindy every time she make creation of something.
Sikieni hao wamama.
Sasa Swafe, mi nakutetea uletwe hapa juu juu umeingia kusema akili ya Cindy ni mtoto, tufanye ile nini debate, alafu wewe unakuja kusema tume click by mistake. Mi nachoka.
Ndio nasema Cindy atawafanya tu mchezwe, anawacheza akili. Hamjajua mchezo yake for long.
Oh.
Yeah. Wacha tu niwasikize hapa, naenda job.
Okay. Nataka msikie hao wamama vile walikuwa wana control chana Janabi. Sikieni. Sasa hao ndio walifanya Cindy akaona vibaya kabisa, anataka kuangusha hiyo content.
Na huyu dem pia sikuuzie uoga.
Yesu ukae na sister yako.
Janabi, wacha nikwambie.
Enda mpige stori na sister yako tu atulie, sawa? Na sister yako tu atulie, sawa? Janabi.
Janabi, uoga tu anaishi kwa nyumba ya stairs.
Janabi.
Maisha inaanzaka from scratch. Na utafika hapo mahali uko.
Hebu teremka huko chini kwa stairs uende uongee na sister yako. Enda uongee na yeye. Sawa.
Udem asikupe uoga juu anaishi na stairs. Ah, toka hapo nje, enda ujitume bro.
Enda downstairs uongee na sister yako.
Tafuta ka bed sit waze maisha, maisha itasonga. Unataka luxury life ni ya nini? Start yours. Na utakuwa hapo hapo tu mali huko saizi. Asikuuze uoga. Uoga ya maisha ndio uache. You can make it and you will make it. Juu sasa ukiogopa hiyo uoga ndio maana inakupeleka mali saizi. Angalia nguo iko kwa downstairs, sijui uko katikati ya stairs, sijui mwingine analia hapo kando. Unajaribu kuonyesha fam nini sasa? Uoga ndio uache msukume bro, enda uanze from zero. Fear not. What the fuck? Wewe ni mwanaume uko strong.
Hii unajua Janabi
Unaweza ingia pale kwa screen utaptaa.
Hii si Janabi asikii. Unajua kuna vitu hata tunaweza
Sasa angalia hiyo.
Huyo Kesha yu wapi anilete hapa juu huyo Kesha?
Eh?
Wapi? Hakuna mtu anaweza mtumia nani wa kuja hapa? Muuzaji wa mawigi, msaluni, Bamburi Kisauni anakuja kupatia watu advice. Yeye mwenyewe ana bwana.
Mchocha tu, hiyo ni chocha anampea. Imagine anamchocha tu. Na hiyo siku zote mbona hakuweza kumwambia wewe ni mwanaume basi mnunulie nini?
Nakwambia kumanina zake namjua tena vizuri sana.
Wewe kwani hujafunga?
Unasikia wamama vile wanasema ati kama hao ni Janabi watapika Cindy mpaka ashangae.
Mimi tunaweza tu ambia Janabi ni kesho asijaribu kuchange mind ati Cindy anamwambia amechange because hii ndio itakuwa routine kila siku. Mtashinda mmeambiwa ni mboka, just walk out kesho.
Lakini Queen anafanya vibaya by the way, anafanya vibaya kabisa. Huyu pia ni binadamu.
Nilikuwa nimekuja hapa mapema.
Jana venye alikuwa nabwekewa, unabwekewa kweli, unabwekewa juu hauna sauti, hauna shilingi yako. Wakati hiyo shilingi yako ukipata, ujijenge.
Unajua, yeye pia amezaa kijana, yeye pia amezaa kijana, yeye pia amezaa kijana.
Juu ya kuma ambayo unapata msichana mrembo matiti imesimama saa 6, unauzia uoga kumanyoko.
Mtaka huyu.
Eh, ni kama anamtaka atamwalika huo huko Mombasa amlishe, mimi nachoka.
Yeah, before mwalike nilete nikesha hapa juu.
Ile tu ni kama anamtaka. Mbona anamwambia, nauliza mbona hiyo wakati mwingine hapo anamwambia we ni mwanaume, we ni mwanaume, kanunulie Cindy unga, sijui mnifanyie hii na hii, mfanyie shopping.
Wote wanamtaka.
Mbona sasa anamwambia tu we ni mwanaume, usitishwe.
Unaona, wote wanamtaka, nyi sikieni. Mpaka wakatuma pesa.
Anataka kurusha hiyo simu yangu chini. So lazima mimi ninge defend myself. Nyang'anya hiyo simu.
70K.
Nilikuwa nataka kuangusha simu ya loan chini.
To apenji Janabi. Hello.
Hiyo yote inaleta na uoga ya maisha Janabi.
Umeshakula?
Eh?
Chiemo tisa chiemo ama bado?
Niwezi kula bro. Hii inaweza kula kweli. Sana yeye
Ulitumiwa pesa jana.
Yeye ako sawa naitisha chakula. Mimi sijakula.
Endo chiemo chiemo fine gerere sawa. I like serious. Yeah. Hey.
Pia ameitisha chakula eh.
Huyu ni best yangu. Huyu like Janabi, huyu ni kijana mdogo bwana.
Jana ulitumiwa pesa.
Jitafuta tu nyumba kadogo, anza maisha, sio ukuwe
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.